Uwanja wa Nyankumbu hapa na ni sare tasa kwa timu zote mbili, Geita Gold 0 lakini TMA Stars 0. Na huu ni wasaa kusikia makocha timu zote mbili nini ambacho wanakizungumza mara baada ya dakika 90 kukamilika, lakini pia tutasikia kwa upande wa wachezaji nao wakiwa wanaeleza kwenye kile ambacho kimetokea kwa dakika zote 90. Niko na kocha Amani Josia hapa. Coach, zimekuwa ni dakika 90 za namna gani kwenye kile ambacho kimetokea uwanjani, licha ya nafasi kutengeneza kadhaa lakini hazijatumika vizuri mwalimu?
Nafikiri sisi wenyewe kwanza, na ninachoweza kusema ni kwamba hatujacheza kwa namna ambavyo tumekuwa tukitrain. Ukiachilia mbali hilo, si kila mechi ina ukawaida wake. Jana nilizungumza kwamba mechi kama hii ni fainali na nikawaelezea vizuri TMA kwamba kwa namna ambavyo walivyo wazuri. Wakati mwingine unahitaji kushinda nyumbani, lakini kuna muda ukubwa wenyewe wa mechi unaweza kufanya wachezaji wasiwe na concentration kwa kiasi fulani. Unaweza kuona tumetengeneza nafasi kwa kiasi fulani, nafasi kama mbili tatu za wazi ambazo tumezikosa, kitu ambacho kimetutoa sisi kwenye advantage ya kushinda. Unaona nafasi kama ya Vitalis ile alikuwa ni yeye pamoja na nyavu, lakini still bado mpira ukapaa. Lakini yanatokea kwenye mechi. Ugumu wa mechi hii na ukubwa wa mechi hii nafikiri ndio naweza kusema umeleta matokeo haya. Kuna muda unalaumu hujashinda nyumbani, lakini kuna muda unaangalia ulikuwa na mpinzani ambaye pia yuko imara kama wewe. Ni mechi ya kwanza, wakati mwingine ya kwanza ya ligi inakuwa na pressure hapa na pale. So ni mechi ishamalizika hiyo. Kwa hiyo nafikiri niwapongeze TMA na wenyewe pia wamepata pointi moja, lakini sisi hatuwezi kuinamisha vichwa chini kwa sababu ligi bado ipo ya kucheza. Kwa hiyo tunachoweza kuangalia ni namna ambavyo tunaweza kujipanga na kuangalia mechi zinazofuata.
Alama hii moja inatoa taswira gani kwenye harakati zenu za msimu huu mwalimu?
Alama moja sio nzuri kwa sababu wakati mwingine unahitaji kushinda nyumbani kwako, lakini kama uko kwenye race unaweza kuandaa timu yako vizuri. Kunachohitajika ni kushinda mechi zinazofuata. Kama ukishafanya makosa, kama umedondosha pointi mbili nyumbani, unahitaji wachezaji wafahamu na wewe mwenyewe na benchi lako la ufundi mfahamu kwamba maybe umefanya makosa, kesho ipo pia. Kwa hiyo kwenye hiyo kesho ipo, mnaifanyia nini hiyo siku ya kesho? Kwa sababu hii ya leo imepita, lakini kesho yake tutafanya vipi? Ndio swali ambalo tutakalobaki nalo sisi.
Hongera mwalimu kwa mchezo na kila la heri.
Asante.
NBC Championship League 2024-2025.